Niko nasafiri usiku, natoka Dar naenda Morogoro. Kuna vitu nimekutana navyo barabarani na kili vitu vya kujifunza na vina reflection nzuri sana kwenye maisha. Cha kwanza, kuna eneo nilikutana na maaskari wa barabarani na ni usiku kiza, lakini aliingia katikati ya barabara kunimulikia tochi hivi, yani kwamba ananiambia weka gari pembeni ili tuzungumze. Nahisi nilifanya kosa, nilikuwa sema nili overtake bila kimakosa. Kwa hiyo ni reflection pia kwenye maisha kwamba unaweza kuwa katika path, lakini kuna watu wana risk maisha yao kufanya hayo mazingira yako, mazingira yani ya hiyo path unayotembea kuwa hivyo salama. Kwa hiyo ni muhimu kuwaheshimu, ni muhimu kufuata taratibu kama zipo, kwa kila njia ina taratibu zake, ili na wewe, ili na wenzako kesho wakute hiyo path iko salama na wenyewe wapite kufika kwenye destiny zao, ndio. Lakini kitu cha pili nilichojifunza ni kuna muda nilikuwa natembea spidi 80 nakumbuka, lakini kuna gari ndogo tu ile ilikuja ilinipita ikawa mbele yangu hapo, na baadaye ikanipita ikaondoka ikaondoka ikaondoka. Hii ina reflect nini kwenye maisha? Maisha kuna muda unakimbia pace ambayo unakimbia spidi, unatembea spidi ambayo ni ya kwako, si ndio? Ambayo hiyo comfortable na umesema huu ndo mwendo wangu. Anaweza akakupita mtu ambaye ni mdogo kwako, si ndio? Ni mdogo, ana nguvu, dhaifu. Sasa kutokea hapo usifanye maamuzi ya kusema wewe ongeze spidi ili useme ah, hapana haiwezekani bwana, huyu mbona ana nguvu ndogo ananipita. Hapana, ni bora uendelee na spidi yako ulioizoea, kwa sababu ndio kwanza inakufanya uwe comfortable, eh? Ndio unayoiweza, japo ndio unayoiweza. Ukiwa kwenye spidi hiyo unakuwa akili haikutoki, sijui kama mnaelewa. Lakini ukisema ukimbizane na kila anayekupita hata kama ni mdogo, unaweza kujikuta unaumiza viungo vyako, unaumiza akili yako, ndio, na una riski pia maisha yako. Lakini kitu kingine nilichojifunza ni taa. Taa, gari yangu haina taa nzuri, kwa mara nyingi nimepata tabu huu, na huu ni usiku. Kwa hiyo hiyo reflection kwenye maisha inakuja kwamba unapokuwa unatembea ni muhimu ukawa na mwanga. Mwanga sasa hapo anaweza kawa ni mentor, ni mtu anayekuongoza. Mwanga inaweza likawa ni chochote, yani ni muhimu uwe na kitu kinachokuongoza, kinachokuonesha mbele unakoelekea. Usiende tu ovyo. Hii dunia wameishi watu wengi kabla yako. Haiwezekani hiyo njia unaotaka kupita wewe, yani kwamba wewe ndo wa kwanza. Kuna mtu tu somewhere, hata kama sio karibu na wewe, kuna mtu tu sehemu aliipita njia yako. Kwa hiyo ni muhimu kupata vitu ambavyo vitakuwa kama mwanga kwako kwenye maisha yako, kukusaidia ili uweze kutembea vizuri kuelekea kwenye lengo lako. Bado naendelea kusafiri na inshallah naendelea kujifunza vitu vingi. Inshallah naendelea kujifunza vitu vingi na nitakuwa na vi highlight kadri siku, kadri muda unapokwenda. Lakini kitu kingine cho nimejifunza sasa hivi hapa, unajua sasa hivi ni kiza na nishakuwa taa yangu si nzuri. Najaribu kutembea taratibu kuendelee kukucha ili mwanga ukija ukiwa unisaidie kusafiri kwa comfortable zaidi. Hii ina reflect nini kwenye maisha yako? Ukiona kwamba mambo ni magumu muda mwingine, unaona kwamba mimi sina taa nzuri, ndio ni muhimu kupunguza mwendo ili kuruhusu hali fulani ikujie ambayo hiyo hali itakusaidia uende kwa urahisi, ndio? Punguza mwendo wa maisha yako, haso zako, ili kipindi fulani kikifika mambo yako yatakuwa mepesi.
Ndio. Kwa mfano unataka kufanya kitu fulani lakini huna pesa mfukoni. Sasa hapo usiingie kwenye kuiba, usiingie kwenye kufanya vitu vya punguza spidi. Punguza spidi ya mwendo wako, ombe Mwenyezi Mungu. Kuna jambo nataka nilifanye, lakini nitasubiri mpaka uniruzuku nipate pesa, nitalifanya inshallah. Si unanielewa? Kwa hiyo unapunguza mwendo ili kitu fulani kikitokea, unajua katika mazingira yale jambo langu nitalifanya kwa wepesi zaidi. Ndio? Hauna haja ya kurush kuanza kufanya vitu ambavyo vya ajabu ambavyo vitariski maisha yako na unaweza usifike hata hilo lengo lako. Ni hicho. Nitaendelea kujifunza vitu vingi sana na nitawajuza taratibu taratibu inshallah.